Kutokea hapo yani mimi niliyaona maisha kwangu ni magumu sana. Yeah. Yani kuanzia hapo nikawa najutia yani katika nafsi yangu kwa nini hata niliendaga South Africa.
Africa, yeah.
Unaelewa bwana? Kwa sababu nalia nina picha. Jamaa alivamiwaga si tukiwa pale. Na moja ya tahadhari ambayo alikuwa akitupa yule mpakesh kwamba I know this monkey you are so poor. Unaelewa?
Oh, yeah.
Yani huko kwenu nyinyi ni maskini, kwa hiyo mkija nchini kwetu mnakuja mnaishi kwa kupretend tu, lakini nyinyi lengo lenu ni maisha.
Kuja kuparapara tu nini.
Kwanza hamna huruma kwa mtu yoyote. Kwa hiyo nikapiga picha nikasema, mwanangu, hapa si lazima tuwe suspected. Kwa hiyo ukajikuta hatuwezi tena kuishi Kabulu. Na hakuna miongoni mwetu, yani mimi wala mwenzangu, ambaye alikuwa anatamani tena Kabulu, kwa sababu Kabulu ni Ulaya.
Oh, yeah, sure.
Huwezi ukajificha kwa ishi kama hiyo.
Kabisa.
Ile ni wizi tena wa kuaminika, tena wa kutumia silaha. Ina maana in case kwamba watu mmefeli, mnaweza mka shoot, unajua, mkaua. Kwa hiyo I say ilikuwa hatari sana. Lakini kuna mablaza ambao walikuwa wakitupa moyo. Sikilizeni madogo, hizi mambo hutokea kwa mhangaikaji yoyote, mpambanaji. Kwa hiyo take easy tu, chukulia kama kitu cha kawaida, maisha yanawezekana baada ya hapo. Kweli na sisi tukaingia on mood, tukajiona kabisa tunapata mioyo fulani ya ujasiri. Kwa hiyo usiku ule ule, kwa sababu ile tukio lilitokea kama majira ya jioni hivi, ndio sisi tumejipigilia sehemu hivi, tunasikiliza mipango ya mablaza. Mablaza wakatafuta pata vitu iligo, ikagongeshwa passport pale ya mieyusho, ikatafutwa na nini pale, watu ikabidi tusafirishwe usiku kwa usiku. Ingia chaka hili, ingia chaka hili, ingia chaka hili, ingia chaka hili. Tukaja nakumbuka tukafikaga kwa brother mmoja hivi anaitwa Bwana Side yule, nakumbuka alikuwa anaitwa Side. Kwa asili kama ya ushombe shombe fulani hivi. Ile ni sehemu yetu ya mwisho tulifika, alafu tukapata ile hope ya mwisho. Unajua katika hustling, katika mitihani kuna kipindi unasikia kuna nafsi yani, kuna another soul katika mwili wako inasema keep try bro, unaweza. Yeah, hiyo ndo sehemu ya mwisho tulifika. Brother Sida alivyotuona akatuona kwanza tuna mapepe yani.
Oh, yeah.
Hiyo west side sasa nje ya mji yani. Inabidi ina maana hapo kupambazuka, tuchukue gari basi tuingie zetu Zambia sasa. Umeona bwana. Basi akatuangalia, mbona mna mapepe sana? Vipi? Mmeua kwani? Mmeua? So, unajua bwana, mtu lazima akuchukulie maelezo. Unajua mabaharia watu wakuchukulia sana maelezo. Kama unavyoona maaskari lazima wakutipai yani, wakusome. Kwa hiyo mtu anakuletea misobono kama hiyo, vipi mmeua? Ni vipi? Ndio tunamchana bwana, kama unavyojua ndio hivyo. Ndio nyinyi madogo wenyewe. Nyinyi madogo nyinyi mmecheza michezo kimeyeyusha sana. Nyinyi hamkutakiwa kucheza michezo kistaili hiyo. Nyinyi mmezingua. Inakuwaje brother? Nyinyi mlitakiwa mdili na ngoma ngumu zenu.
Akimaanisha kwamba
sisi tulizungukwa na wale watoto wa rangi rangi. Ina maana kwenye lile tukio hata yule brother Mishemishe kumbe akuwepo. Na yeye alifanyaje?
Na yeye alizungukwa vile vile.
Alizungukwa.
Okay.
Kwa hiyo wale kwa sababu walipata game plan nzima kwamba nini kinatakiwa kifanyike, ikawa simply kwao kumaliza. Na wakajua kabisa time nzuri ya sisi kufanya tukio, muda ambao wao watakuwa wamefanya nini, wameenda kula lunch.
Lunch.
Sijui unanielewa hapo baba?
Kwa Wamewajaza kwenye mfumo.
Wametuwini hapo, lakini ni kwa sababu pia ya wazawa. Na ile ni gangster, ujue wenzetu wa South wanaishi kama wa Marekani. Yaani unaona kama kuna udi ya sehemu A hapa, afu kuna udi ya sehemu B kule. Yaani gang ya huko haivuki kule.
Kule.
Na huyu wa huko hawezi kuja kuleta misebenzo huku.
Kwa kila mtu anatamba kwake.
Yaani kila mtu yeye anatamba kwake. Ukikutana labda kwenye party Nini, namba tu zinatoka nini hivyo, mkishambuliana poa, yani kama Marekani, yani just simple, ndio maana kufa kuuana Kawaida.
kawaida tu.
Kwa hiyo brother akatupa sana morality fulani ambayo hata si wenyewe tukaona da poa.
kweli
Lakini next time mkija tena manchi kama haya, msiwaamini sana watu haraka haraka, sababu kuna watu wengine mainformer ni wabongo wenzetu, lakini wanawasujudia watu. Sometimes watu wanakuwa na haraka kweli, wanawajua watu magangster, kwa sababu pia game kama zile mara nyingi kufanya mtu foreigner peke yako inakuwa pia sio nzuri. Ukimshirikisha kidogo mzawa, ina maana hata kesi ikija ikiwa iko imewaleta, yani imewakamateni nyinyi, inakuwa simple kwa sababu kuna mzawa. Kwa mwenyewe wengine pia hamwezi kunyimwa beli, yani hamwezi kunyimwa dhamana. Na Kabulu hata ukiua dhamana iko wazi. Kabulu hata ukiua dhamana iko wazi. Kabulu unakuwa na mahusiano na mwanafunzi. Wewe unamkeli, unamchukua, unampick up pale kwao, unampeleka shule getini, unamla romance, anaenda shule, unarudi kwenye mpira, unachekecha, unaondoka. Yani maisha very simple, kawaida. Kawaida, ila kutokea hapo sad bro, yani tunasafiri kwa shida. Yani safari yangu mimi kwenda South Africa ilikuwa very hard. Nadhani kwa mtu aliyenifuatilia before anakumbuka. Nilimwambia yani the way mimi nilivyofika South Africa, very hard situation, haikuwa rahisi Lakini pia urudiji wangu brother pia ulikuwa ni noma.
tofauti na ulivyotarajia.
Sikuwa na hela kula njiani.
Wakati unatoka South unarudi Bongo sasa.
Kwa sababu ilinilazimu mimi nichangiwe.
Okay.
Yeah.
Na hapo mlikuwa wangapi hapo wakati mnageuka?
Tuko wawili, mimi na mwanangu. Huyo mwanangu ni mtoto wa Tegeta. Yeye ni mtoto wa Tegeta. Saizi anashinda sana hapa, I mean wapi, Masaki ile. Wapi?
Ndio kuitwa Sele au sio?
Ah, no.
Sele mliachana kule kule.
Sele anaishi mwanangu. Sele anaishi mpaka leo. Sele yuko Kabulu. Miongoni mwa watu ambao wamebahatika Kabulu imewaitika vizuri. Mwanangu Sele Kabaisa au Sele Ramadhani, Sele Mlungula. Yuko Kabulu anaishi. Na yeye ndo ananipa morali kila siku. Oya mwanangu ingia bwana.
Kwamba urudi tena.
Nirudi tena. Lakini nikamwambia mwanangu, mimi nikija labda ni kwa ajili ya kutembea.
Lakini sio hustling.
Hustling tena no. Alafu mbona saizi very easy, watu wana flight, tuko ndege hapo wanaingia wanarudi wanatoka. Hii ni out nyingi. Maisha yanaendelea, watu wanaingia Madubai, Mauchinani, Malaysia, Kuala Lumpur. Beach zipo nyingi, alafu bado kwamba we still young. Tutasafiri tu, ila tutasafiri kwa